Na sasa ndio hawa sisi tuko katika restoration.
Something powerful, something huge.
Yes.
Nimetaka kusema big lakini nikaona big is just a small word.
Ni huge.
Something huge is about to happen.
Yeah.
Na tumekuwa katika safari ya wiki 7.
Mm-hmm.
Tunapozungumzia mambo na magonjwa inaashiria kwamba tuko katika week 5.
Yeah. Yes.
Lakini bado kuna wiki moja tu next week. Then finally,
Tunaingia kwenye conference.
finally, na tunakupanga mapema.
Kwenye conference.
Manake tunataka utoke pembe zote za Kenya.
Mapema sana.
Tunataka utoke hadi majuu.
Yes.
Esh.
Kote kote.
Something huge is about to, nakwambia hii ni conference ambayo si ya kawaida.
Very special. Happen.
Hii unaona tayari tukiwa katika week 2 tulikuwa tayari tuko na magazine.
Yes. Tayari.
Katika week 2 tulikuwa na magazine tayari.
Tulikuwa na magazine.
Yaani inaashiria kwamba baba wetu alikuwa tayari ashafanya maandalizi, alikuwa tayari ashanenewa na Mwenyezi Mungu kwamba katika conference hii atuongoze katika A, B, C, D.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So by week 2 tayari magazine ilikuwa tayari.
Mm-hmm. Imetoka.
Na tumekuwa tukikwambia kwamba sisi hapa katika Safina season zingine tulikuwa tunakuchambulia.
Mm-hmm. Yes.
Lakini sisi tumesema kwamba ujipatie magazine, manake kifunguo chako kiko wapi?
Mwenyewe hapo ndani.
Sijui kama umejipatia hii magazine safi sana.
Tayari, tayari. Na kama hujajipea, hakikisha kwamba unafika pale kwenye customer care desk.
Na kama yes.
Unapokuja katika ibada zetu ukiwa Tao, tembelea jumba la Kahawa House, fika pale katika customer care desk, uambie kwamba unahitaji magazine ya kwako, alafu utakuwa unajichukulia.
Yes.
Vile vile kule Canaan ambako ni Donholm along Manyanja Road, hakikisha kwamba unafika pale katika customer care desk. Unapofika kwenye lango, waambie kwamba unataka kuenda customer care. Unapofika pale, jichukulie ya kwako.
Chochote kile kimeandikwa katika magazine hii, we assure you.
Yes.
We are not doubting, we assure you.
No.
Manake wakati hizi magazine zilitoka, mimi niliona baba wetu alichukua muda.
Yes. Uh-huh.
In fact ilikuwa almost the whole day.
Yes.
Alikuwa anashika kila moja hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Niliona hiyo siku baba alikaa almost the whole day.
Mm-hmm. Yes.
Alikuwa anashika kila mmoja hivi, anainenea, inawekwa, anainenea, inawekwa, anainenea.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Yes.
So magazine yoyote ambayo utaguza, hata mimi hii nimeguza hapa, na ni vile Mo haonyeshi, manake sasa zote ni mimi niko nazo.
Mm.
Mbona Mo uko karibu na hii yako? Sasa mimi nimechukua ya Mo, sasa niko na double double. Everything is double double low. A double double.
So mama utaanguka na yangu pia.
Mo ukaa na yake pale leo ameniachia zote. So hizi magazine unaona hapa, hii ni yangu, hii ya Mo hapa.
Yes. Mm, mm.
Basi leo pia kuingia na yake, lakini anakuanga nayo.
Mm. Ako nayo.
Leo ndio naona hakubeba.
Mm. Ehe.
Tuliona jana Pastor Mbugua alikuwa ambeba.
Alikuwa na yake. Mm-hmm.
So kila mtu yuko na yake. Mi ukitembea ukinipata huwa nakuwa na yangu mkononi.
Yes.
Hii ni ya Mo lakini leo imekaa na mimi hapa. So jipatie hii magazine. Baba yetu ali take time.
Mm-hmm. Yes.
Mimi mwenyewe nilikuwa napita nikamuona akishika moja moja, anashika moja moja, anainenea, inawekwa, anainenea.
Mm. Mm.
Hii ni maneno ambayo alikuwa ananena ni prophetic.
Yes.
So wakati unajipatia hii magazine, chochote chenye baba alinena na chochote kile kimeandikwa hapa kinaenda kutimia juu ya maisha yako.
Mm. Mm. Amen.
Na ziko chache, manake si nyingi.
Mm. Si nyingi sana.
So jipatie, kama hujajipatia jipatie.
Mm.
Ukisema unangoja mpaka last week, huenda ikakuwa ufike na tukwambie tu methali, tusemaje?
Yes. Eh?
Ngoja ngoja.
Ngoja ngoja inaumiza matumbo.
Umiza matumbo,
Na chelewa,
Chelewa chelewa mwana
utakuta mwana sio wako.
mwana anaweza kosa kuwa wako.
amechukuliwa.
So ipate mapema.
Yes. Mm.
Ukikuja katika ibada kahawa, ukikuja katika lunch hour, ukikuja katika morning glory, ukikuja Ijumaa hii katika mkesha, ukikuja katika ibada ya Jumapili, hakikisha unatoka na magazine yako.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Na pia kama huwezi fika Nairobi, hauko karibu, usijali.
Mm.
We have sorted you.
Usijisumbue. Yes.
Wewe uko sorted.
Aha.
Tunasema hakuna kutetemeka.
No.
There is no gwagamaya. There is no shaking.
Mm. Mm-mm.
Ama there is no what more? Yeah? There is no feeling rega rega. You can't rega rega. Tumekusort hata ukiwa mbali.
Yes.
Take your phone now, just make a call. Ukipiga simu kwanza kama umetulia, hata piga simu kama umeweka miguu kwa meza.
Yes.
Tupigie tu simu hata kama umelala. Utakuwa sorted. Magazine hii itatumwa popote pale ulipo Kenya na hata nje ya Kenya.
Yes. Yes.
Mosu, tupatie namba ya simu jamani, tupige.
Aha. Tunaposema kwamba ukipiga simu the posture doesn't really matter. Wewe ndio mwenyewe unaamua kwamba utakaa namna gani.
Yes.
So tumia pale hizi nambari ambazo tunakupatia ni kwa ajili ya prophetic tools. Piga 0790 40 7940. Piga 0790 40 79 40. Ama vile vile unaweza kupiga 0792 47 0333. Piga 0792 47 0333 ili uweze kupata prophetic tools.
Rudia tena mara moja Mo.
Nasema kwamba unapiga kwenye 0790 40 79 40 ama vile vile unaweza kupiga 0792 47 0333.
Hizo ndio nambari za simu. Tuambie, na pia unaweza tuma SMS baada ya kupata unatuambia Yombo Mo nilipata.
Yes. Nilipata. Yes.
Hiyo ndio kazi ya Mungu ambayo tunafanya hapa, kazi ambayo Mungu alitutuma tuweze kufanya.
Aha.
Dakika 34 baada ya saa 2 asubuhi saa zetu Afrika Mashariki, tulisema kwamba we have a powerful testimony.
Yes.
Tutakuwa tunamtafuta pale katika simu, lakini before that naona pia Mo kuna wengi tu ambao wanazidi kusema nasi pia kupitia pale katika SMS.
Na wako wengi sana kwenye 23275.
Jamani, tuangalie maoni yako tangia asubuhi, unasemaje pale?
Na hapa namuona.
Unasemaje?
Katika
Maoni yako unasemaje?
pale katika SMS Mo.
Wengi tu wanatakia wanafunzi ambao wanafanya mtihani heri njema. Anasema hello, ni Savia, anamtakia my sis Sharon Simeyo success in her exams. Hiyo ikiwa ni grade ya 9. Anasema mwingine wishing success to Bill Wekesa grade 6 my son. Anasema my name is Charles Muse from Kitui. I wish success to all candidates. Vile vile kuna huyu ambaye anasema kwamba rejesho nawatakia wapwa zangu Jeremiah Wellington grade 9 na Brian Kavai grade 6, Siekuti Primary School pamoja na watoto Kenya nzima wanaokalia mitihani, all the best. Anasema mwingine morning Yombo na Mogo tia ndugu Pastor Ngugi, wishing my son Paul Ochieng Wekesa and the entire kids at Pan Preparatory School Kisaju. Anasema kwamba wote anawatakia kila laheri kutoka kule Kajiado. Huyu ni Sali. Kuna mwingine Mariam Weshinusa anatakia kila mmoja, kila mwanafunzi all the best anapofanya mtihani. Vile vile nimemuona Cornelius anasema form 4 wapite mtihani grade 9 na vile vile grade 6 na zingine nyingi ambazo zimeweza kuingia hapa. Nataka kuona wale ambao wameweza kuingia na kujibu swali la siku, sema kwamba given a chance ya kurudi nyuma, ni wapi pale ambapo unaweza taka kurudi? Kuna tu watu ambao hapa wanazungumza kama Yombo kwamba angependa kurudi utotoni. Me, I don't want just to go back kwa utotoni, nataka nirudi specific years na turudi pia hapo sisi wote.
Aha. Joshua alisema nataka kurudi wapi? Uliona ya Joshua kwa group?
Sijaona ya Joshua. Joshua anasema namna gani?
Joshua kwa WhatsApp group alisema kwamba akirudi saa hizi akipewa nafasi anataka kurudi shule.
Anasema nataka kurudi mdogo, niweze kusoma. Kwanza aingie hadi university.
Imagine. We, anasema anataka kujaraza kizungu.
Aongee kizungu kwa mapua. Kwa mapua, si tu kizungu. Ile ya wazungu.
Kuna mwingine pale katika SMS.
Aha, kuna wengine tu wengi hapa amesema. Aha. Aha, kuna Edwin anasema ujumbe wake angependa sana kurudi.
Niko na pia za testimonies mingi ni vile tuwezi piga zote simu, but kila yenye nasoma ni very powerful.
Nyingi sana ziko hapa. Inakugusa.
Tutapiga hii ya magonjwa, lakini kuna zingine pia Mo nasikia sijui nipige simu.
Very powerful.
Kuna huyo anasema hala aviation, mimi ni Brenda kutoka Emwiru. Nilikuwa malaya lakini niliomba Mungu pamoja na maombi ya aposto ili aniokoe na niliweza kushinda na Mungu alinitetea. Kwa saa hii nimeoleka, niko kwa nyumba yangu na nimebarikiwa na mtoto mmoja.
Aha.
Mnaonaje hiyo?
Hey, this is powerful.
Tukiwa na time tunaweza sikia hii story, si ndio?
Yes.
Alafu kuna nyingine pia. Mungu wa Papa through your prayers made this miracle.
Mhm.
Anasema nilitoka kesha, I found blood on my door.
Mhm.
Imagine umetoka mkesha pata mtu ampaka mlango damu.
Mhm.
Anasema I washed it with anointing oil.
Mm.
Nasikia adui ameambiwa atoke kwa ploti.
Haraka upesi.
Huyo ni Miriam.
Mhm.
There is another one. And testimony ziko hapa.
Ziko nyingi sana.
Tunasikia tupigie kila mtu.
Yes.
But tutaweza kuangalia kwanza hiyo ya magonjwa, maanake tulikuwa tumeiongelea.
Mhm. Yes.
Na itafuta maanake zinaingia nyingi.
Mm.
Zikiingia zinafunika. Ile ya magonjwa ilikuwa wapi?
Saa 1:57.
Umeiona?
Mm.
757. Aha.
Mhm.
Aha. Ndio hii. Kama tutampata haraka haraka itakuwa vizuri, manake tunataka tu tumsikie alafu tuweze kufanya mengine.
Yes. Mhm. Yes.
Najaribu kupiga simu 0799. Aha.
Mhm.
Tuone kama tutampata huyu.
Mhm.
Hiyo ni simu tunapiga. Tutatumai kwamba atapatikana kwa haraka, manake pia tunaona muda kidogo na testimonies ni nyingi hapa imeingia. Vizuri sana pale. Cha tumsikie, anaitwa Violeti.
Mm.
Kama yuko karibu na simu
Kutoka Westlands.
akishika itakuwa vizuri sana.
Mhm.
Hello?
Violeti,
Yes, Yombo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado uko kwa TV ama kwa redio?
Ah, nimeshazima.
Oh.
Nilikuwa nasikiza tu redio, so nilikuwa nimeweka earphone.
Mhm.
Umejua aje huyu ni Yomba anapiga?
Ah, sasa sauti yako sure. Lakini sijai kuona na macho. Natamani kuona Yombo.
Wewe unakuja ibada kanisani.
Yes, kila Sunday.
Kuja kanisani siku moja, uliza Asha Yomba anakalia wapi, tutasalimiana.
Sawa.
Habari yako Violet?
Hmm?
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Habari ya West?
Tuko poa.
Ulikuwa unasikiliza job? Umesema ulikuwa unasikiliza radio kwa simu na earphone.
Yes.
Ulikuwa job.
Sasa ndo nimesikia ukitafuta namba yangu akasema ha, huyo ni mimi.
Wewe ni mwana JTM kweli. Unafanya
Nikang'oa haraka ndio nikusikia vizuri.
Mhm.
wewe ni mwana JTM. Ukiona unafuatilia na earphone kweli wewe ni mwana JTM sana.
Mhm.
Ah, mi hata huenda na simu kwa choo.
Hey!
Siwezi wacha.
Unasikiliza Aviation Radio.
Eh.
Mhm.
Asante sana Violet, tumefurahia pia kusema nawe asubuhi. And because leo tunaongelea madhabahu ya magonjwa, evil altars, na leo tuna focus katika yale madhabahu ambayo yanasababisha magonjwa.
Yeah.
Na Violet, uko na testimony hapa kuhusiana na uponyaji. Hebu tusikie story.
Eh, niko na testimony.
Mhm.
Ilikuwa August. Mamangu alipata stroke ile mbaya.
Mhm.
This year.
Yes, August this year. Na nilikuwa mbali, so akanipigia tu simu akasema, mamako amepata stroke na ni kama hata hayuko. Akasema ni kama ashakufa. Nikasema haiwezi kuwa. Sasa mimi nikasema niko na sadaka hapa, acha nitume JTM. Sasa nikatuma, nikadedicate hiyo magonjwa, nikafanyia personal dedication.
Mhm.
Sasa ile amepeleka hospitali, haongei, hafanyi nini.
Mhm.
Akasema Mungu wa baba atende. Sema kufika jioni, mtu wako anaongea, akaanza kuongea, eh?
Mm.
Wow.
Mm. Mhm.
Alikuwa akasha kufa, hata daktari wamesema sasa nyinyi
Mjipange.
mjipange. Nikasema hapana, sasa ile tuko hiyo kama tulikuwa tumepewa manto August.
Mhm.
Nikasema kupitia kwa hii manto mamangu hatakufa.
Mm.
Yes.
I am a fighter.
Mm.
Yes.
Sasa nikasema kupitia kwa hii manto kama kuna adui ametuma hiyo magonjwa, haita plan zao hazitatimia.
Mhm.
Sasa nikasema mamangu venye ako hospitali, nikaendelea tu kumdedicate, nikamfanyia hizo vitu zote zenye apostle anasema, nikamtumia anointing, akapakwa. Mamangu sahii tukiongea hivi anasimama.
Wow.
Mm.
Alikuwa ameparalyze the like her left hand side
Mhm.
Yes.
kutoka kwa kichwa mpaka huko chini.
Mhm.
Hakuwa na move, hawezi fanya kitu. Sasa mimi nashukuru Mungu.
Wow.
Yaani wewe ulikuwa unafanya hii yote ukiwa Nairobi na mama ako Ushago.
Wow.
Ushago ni wapi?
Mhm.
Sasa ni Bungoma hapo Kimilili tu, like katikati ya Kimilili na Chwele.
Wewe ni jirani yangu. Hapo ni Chebukaka.
Ndio mimi ni Mluya.
Katikati ya Chwele na Kimilili ni Chebukaka, kuna Teremi, kuna
Mhm.
Ah, ni hapo kuna junction.
Kuywa, Kuywa Junction.
Hapo karibu Baraki.
Njia ya kwenda Kimalewa Kapkatenyi.
Kama unajua kuna mzee hapa anaitwa Gabriel, wala alikufa.
Yes.
Kwa anaitwa Gabriel Hisa. Mimi ni mjukuu wake sasa.
Ah, we jirani yangu, we jirani yangu.
Hapo hapo kwa kina senator.
Wow. Wafula Wakoli.
Sio ni kazini yangu sasa.
Yaani wewe uko Nairobi na operation inafanyika Bungoma.
Yes.
Inafanyika, malaika wanafanya kazi huko Bungoma.
Jamani, utaambia nini wale watu wa Bungoma na wana JTM na wana Vision Radio, wana runinga, watu wanakuwatch, watu wanasikia mpaka hata kutoka nje ya nchi. Utaambia nini wale ambao?
Ngoja hata sijamaliza.
Endelea. Na kukata, endelea.
Sasa hapo sasa nikaenda kupanda anointing huko nyumbani eh.
Aha, ukaenda nyumbani sasa mwenyewe.
Yes, na hiyo hasira sasa nikaenda huko nikapanda hizo anointing kila mahali kwa mpaka nikapanda zote.
Mm-hmm. Mm.
Sasa maadui anasema mimi nienda kwa mganga, nimepanda dawa kwa boma, hawezi kuja kwetu.
Uchawi wa madhabahu ya JTM.
Mpaka ninaitwa mchawi.
Tuko na mchawi mkubwa
Yeah.
Sasa nimesema nitaenda kuongeza anointing huko ndo waseme mimi ni mchawi kabisa.
juu.
Yes.
Yes.
Mm.
Wanachomeka, wanasikia fire.
Mm.
Sana.
Sema uchawi wetu ni JTM, ni kwa
Yes.
Hata mamangu amesema akipona lazima nimlete hapo church, akianza
madhabahu.
Mm-hmm.
kutembea
Mm-hmm.
Wow.
nitamleta atutestify.
Mm.
Wow, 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 wow.
Sasa mamangu hayuko kwa wheelchair.
Mm.
Anainuka. Wow, wow, wow. Powerful.
Hata daktari alikuwa amesema atakaa. Akasema sasa sisi tu reorganize maisha yetu, tujue nani atachunga madhe, sijui miaka ngapi. Lakini nikasema hapana,
Mm-hmm.
Yeah.
siwezi fanya hivyo. Tuko na Mungu mahali.
Yes.
Mm-hmm.
Nikasema tena kwa hiyo madhabahu na mamangu atatembea tena.
Mm.
Wow.
Hatutakaa kwa boma ati tunachunga mgonjwa, magonjwa sio yetu.
Yes.
Mm-hmm.
Powerful, powerful, powerful. Neno lako la mwisho kwa wana JTM wengine na pia kwa wale tu ambao wana watch, wanasikiliza radio.
Mm-hmm.
Naambia watu watumie anointing oil,
Yes.
Mm-hmm.
wainue madhabahu, watumie hiyo manto na waombe sana.
Wow.
Thank you.
Powerful. Asante sana Violet, na mama aendelee kukua sawa, na tunakungoja umlete sasa live kanisani ashuhudie.
Mm. Mm-hmm. Tumuone.
Tamleta.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Wow.
Violet kutoka Bungoma, lakini shughuli zake za kazi ni hapa Nairobi West.
Hey. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pastor, hiyo ilikoaje?
Nataka nikwambie huyo dada mwenye hekima huyo, kama ni wengine sijui angefanya nini,
Ngepiga nduru.
Nduru.
ningepiga nduru kwanza. Lakini unaona kitu ya kwanza, anaingia kwa hekima ambayo amepokea kutoka katika madhabahu, kama vile kitabu cha Kutoka 15 mstari 26, ukiweza kulisikia na kuliheshimu neno langu na kulitii na kutenda, nitakuwa pamoja na wewe.
Yes. Mm.
Ndipo unaona yeye alitii neno la kiunabii na kwenda kutia wakfu mama yake na kutia wakfu kuangamiza roho ya magonjwa, na pia kuchukua hatua nyingine kwenda moja kwa moja kunenea ardhi ya ile boma.
Mm.
Na hapo ndipo wachawi wanajitokelezea kusema ati nyinyi ndio wachawi.
Ni wachawi.
Ukisikia mtu akikwambia wewe ndio mchawi, huyu ndio mchawi mkubwa ambaye alikuwa akutakii mazuri.
Mm.
Na ukiangalia watu ni wale nilikuwa nasema wanapenda kukienda kutembea kwao, si uongezee tu chakula ingine, ni kuongezea kachai. Hao watu tu wako pamoja. Na kwa sababu hii ni wakati tuishi katika neno la Mungu na ufunuo ambao nabii mtume Apostle Peter Manyuru anatupatia kila uchao.
Mm. Mm.
Tuendelee na somo letu.
Tuko pale pale. Manake shuhuda imetupatia build up mzuri ya kuendelea.
Mm.
Maana unapata dada kama huyu mama yake kuadhirika, hiyo ni magonjwa, ni dhabahu la magonjwa ya stroke iliinuliwa katika ile boma. Na unapotazama ndio amefanya yote maisha, lakini ili ugonjwa umkujie, au watu walichinja na wakajenga madhabahu. Hata huyu dada anafaa kuvunja madhabahu ya magonjwa ya stroke, because that altar is still there. Altar is built with a sacrifice. To break it you need to give a sacrifice. Lakini wengi mnapopona huwa mnasahau kuvunja madhabahu. Unapata yule aliye kuendea ulozi na kukuinulia madhabahu ya magonjwa, bado ile madhabahu akienda pale aongezee zaka ingine, huwa demon Kuna pepo lingine kali kuliko lile la mwanzo. Ndipo unaona katika kitabu cha Luka 11:24 hadi 26 inasema, wakati pepo mchafu amtokaye mtu huenda mahali tambarare pasipo na maji, akitafuta makao, akikosa yeye urudi. Anarudi wapi? Mahali alifukuzwa. Na akiona imewekwa safi, anaenda kwa madhabahu mahali palichinjwa, anatoa roho zingine saba zenye nguvu kumshinda. Hebu sikia neno.
Luke chapter 11 verse 24. When an impure spirit comes out of a person, it goes through arid places seeking rest and does not find it. Then it says, I will return to the house I left. When it arrives, it finds the house swept clean and put in order. Then it goes and takes seven other spirits more wicked than itself, and they go in and live there. And the final condition of that person is worse than the first.
Unaona, na hapo ndipo Wakristo nasema huyu pastor ananga fire. Wanajua kupima sasa.
Akona thermometer ya fire.
Sasa wanajua huyu ndiye anaweza, huyu hawezi. Lakini kusema ukweli ni lile dhabahu lililoinuliwa.
Yes.
Maana wakati pepo mtokapo mtu huenda mahali tambarare pasipo na maji akitafuta makao, huu ni mtu aliyekuendea ulozi. Anahakikisha ya kuwa anaona dada Mo, nani kako kwa studio kai siaka nilikafunga nikakawekea hiyo mgonjwa kamerudi aje, akalikuwa kanaendesha. Sasa anaenda tena kwa ile madhabahu alikuwa ameenda pale. Kama alikuwa amechinja mbuzi moja, ataongezea wawili. Maana ule mchawi atamwambia ule alienda mahali akaombewa na umwezi sasa.
Yes.
Mchawi anamwambia ukitaka kumweza sasa toa ongezea mbuzi nyingine kama mbili double double. Lile pepo linafunguliwa pale lenye nguvu, lenye uharibifu, maana namba 7 inamaanisha kukamilisha. Inakuja kukamilisha maisha yako. Yaani ugonjwa unagonjeka kabisa kabisa. Kama ulikuwa na stroke hata unakuwa admitted unasaulika. Ni wakati wa Kristo tujue jinsi nabii mtume Apostle Peter Manyuru jinsi anavyotuelimisha kila uchao. Katika Biblia, katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 pale mstari wa 8 tunaona huyu ni binti, ni dada, ni bibi ya mtu, hakukuwa na mtoto, ingawa ni tajiri mkubwa sana, mkulima hodari, lakini hamna mtoto. Na akaona vyema kabisa huyu mtu wa Mungu ni mtakatifu, ni mtu msafi. Akamwambia bwana yake, mimi naona vizuri tumjengee mahali pa juu, akuwe anakuja analala anaenda, kuliko saa yote nampea chakula akiwa tu anaenda, hata kulala anapumzika, alafu anarudi anaenda. Maana aliona utukufu wa Mungu juu yake, na alihitaji ule utukufu kwa boma yake, kwa maisha yake. Ndipo akamjengea Elisha mahali pa juu. Hebu sikia neno.
Second Kings chapter 4 verse 8. One day Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there who urged him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man who often comes our way is a holy man of God. Let's make a small room on the roof and put in it a bed and a table, a chair and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us. One day when Elisha came, he went up to his room and lay down there. He said to his servant Gehazi, call the Shunammite. So he called her, and she stood before him. Elisha said to him, tell her, you have gone to all this trouble. You have gone through all this trouble for us. Now what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army? She replied, I have a home among my own people. What can be done for her? Elisha asked. Gehazi said, she has no son and her husband is old. Then Elisha said, call her. So he called her, and she stood in the doorway. About this time next year, Elisha said, you will hold a son in your arms. No, my lord, she objected. Please, man of God, don't mislead your servant. But the woman became pregnant, and the next year, about that same time, she gave birth to a son, just as Elisha had told her.
Unaona? Maana kile kilikuwa katika hii boma, kulikuwa na shida ya kupata mtoto. Inamaanisha ile ndoa ilikuwa imeathirika, maana bila mtoto ile ndoa hamna furaha.
Na ndipo anapojenga mahali pa juu. Mahali pa juu ni madhabahu. Alijenga madhabahu. Maana aliona utukufu huko juu ya nabii wa Mungu. Maana kitu ya kwanza, yule mama anaonekana ni mtu ambaye anamwamini Mungu na pia anaamini nabii wake. Na ndipo unaona unapomwamini Mungu unadhibitika, na unapoamini nabii wake pia unapata kufaulu. Hivyo ndivyo Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20 natuambia. Kwa hiyo tunaona yule dada alipata udhabiti katika ndoa yake na akapata kufanikiwa kupata mtoto. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhabahu alijenga. Maana unapotazama katika kitabu cha Samueli wa kwanza pale mlango wa 7 mstari 16 hivi, unaona ya kuwa wakati ule Sauli alipokuwa amepoteza yule punda, walienda, Samueli alimwambia nenda mahali pa juu nikukute pale. Kwa hivyo tunaona ni kwa madhabahu mahali pa juu. Na pia katika mambo Matendo ya Mitume tunaona wakati yule ambaye alikuwa ni mwenye mtu mtoaji na mtu kupatia watu mkarimu, alipoenda mahali pa juu pale ndipo malaika alikutana naye, maana palikuwa madhabahu. Wakati mitume walikutana siku ya Pentekote, walienda mahali pa juu na pale palikuwa ni madhabahu. Kwa hiyo tunaona katika maisha huu dada hapo anajenga ni madhabahu, na hiyo madhabahu inaanza kumkarimia mazuri, inaona kasoro, inaona hii ndio imegonjeka. Imegonjeka wapi? Ni mtoto hakuna. Na anamwita yule mama, anamwambia wakati kama huu siku ya leo utakuwa na mtoto. Hadi anasema hapana, usinijaribu, mi miaka imeenda, mi nimezeeka, mi tayari niko menopause. Lakini nabii anasema wakati kama huu na siku kama ya leo utakuwa na mtoto. Lakini yule mtoto anapata kuzaliwa na anapokea mtoto. Lakini ili ujue madhabahu ina nguvu, madhabahu kuwinda ndio utaombewa leo, but it will turn around na ikugonge na mchipuko upya. Na ndipo wakati mtoto anapozaliwa tunaona anakuwa mtoto mkubwa, anaenda kwa baba yake pale shambani wakiwa na wafanyikazi. Yule mtoto anamwambia kichwa inauma baba. Anaambia wafanyikazi, chukua mtoto mpelekee mama yake. Wakati anapelekwa, mtoto anakufia kwa mikono ya mama yake. Na hapo ndipo mama anachukua mtoto. Maana huyu mtoto nilimpata kwa hii madhabahu, anaenda anamwekea kwa madhabahu mahali pa juu, na anakimbia kuita nabii. Hebu endelea na somo.
Second Kings chapter 4 verse 18. The child grew, and one day he went out to his father, who was with the reapers. He said to his father, "My head, my head." His father told a servant, "Carry him to his mother." After the servant had lifted him up and carried him to his mother, the boy sat on her lap until noon, and then he died. Verse 21, she went up and laid him on the bed of the man of God, then shut the door and went out. She called her husband and said, "Please send me one of the servants and a donkey so I can go to the man of God quickly and return." "Why go to him today?" he asked. It is not the new moon or the Sabbath. "That's all right," she said. She saddled the donkey and said to her servant, "Lead on, don't slow down for me unless I tell you." So she set out and came to the man of God at the Mount Carmel. When he saw her in the distance, the man of God said to his servant Gehazi, "Look, there is a Shunammite. Run to meet her and ask her, 'Are you all right? Is your husband all right? Is your child all right?' "Everything is all right," she said. When she reached the man of God at the mountain, she took hold of his feet. Gehazi came over to push her away. But the man of God said, "Leave her alone. She is in bitter distress. But the Lord has hidden it from me and has not told me why." Verse 28, "Did I ask you for a son, my Lord?" She said.
Didn't I tell you, don't raise my hopes? Elisha said to Gehazi, take your cloak into your belt, take my staff in your hand and run. Don't greet anyone you meet, and if anyone greets you, do not answer. Lay my staff on the boy's face. But the child's mother said, as surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you. So he got up and followed her. Verse 31, Gehazi went on ahead and laid the staff on the boy's face, but there was no sound or response. So Gehazi went back to meet Elisha and told him, the boy has not awakened. When Elisha reached the house, there was the boy lying dead on his couch. He went in, shut the door on the two of them, and prayed to the Lord. Then he got on the bed and lay on the boy, mouth to mouth, eyes to eyes, hands to hands. As he stretched himself out on him, the boy's body grew warm.
Amen.
Amen.
Unaona, mtoto akafufuka.
Mm. Yes.
Kwa hivyo tunaona mashambulizi ya madhabahu. Mara mingi madhabahu tunapoombewa ukiwa mgonjwa, kitu kile wafaa kufanya, usiingie comfort zone, useme sasa nimeombewa, nimepona, hii imeisha. No. Unafaa kujiuliza, je, kwa hivyo inamaanisha hiyo pepo ilikuwa ni pepo la magonjwa, maana limeniondoka. Nafaa kufanya nini? Maana hili pepo limetoka kwa madhabahu. Kwa hivyo kama hili pepo ni mtu alikuendea uchawi na akaweza kukujengea madhabahu, kwa hivyo hili pepo laweza badilika likuje kwa njia mfano mwingine. Kwa hivyo tunaona kitu ya kwanza, lili pepo lilikuja kwa njia ya utasa, na sasa likaona pale limejulikana. Kwa hivyo lile dhabahu huyu dada alijenga lilipiga utasa, na sasa tunaona mtoto ambaye amezaliwa sasa ameshakuwa, na sasa hapa ili dhabahu linaleta ugonjwa, kuumwa na kichwa. Na yule baba anapotu amulisha mpelekee mama. Kwa hivyo ule baba kitu ya kwanza amekosa kuchukua yule mtoto vizuri kwa mikono yake. Kwa hivyo anampatia yule mfanyikazi. Kwa hivyo tunaona yule mfanyikazi anampelekea mama yake, kitu ya kwanza yule mtoto anakufa kwa mikono, na anamwekelea mahali pa juu kwa madhabahu na kumheshimu Mungu ambaye amemjengea madhabahu na kutafuta kohani wa yale madhabahu amejenga. Kwa hiyo tunaona kohani anakuja kwa madhabahu yake na anatenda muujiza mkubwa sana wa ufufuo, maana amekabiliana na ile roho moja tu ya madhabahu. Kwa hivyo roho ya magonjwa ya utasa imeleta kuumwa na kichwa. Kuumwa na kichwa ikajua sasa hapa, maana huyu amepelekewa, huyu ataitana, huyu ndio kwanza alitoa dhabihu na huyu ndio nyota ya familia, mwombezi mkubwa. Kwa hivyo huyu ili tuue imani yake, wacha akufe ili akose namna na akose kumheshimu nabii. Lakini tunaona udhabiti wa neno la Mungu ndani ya dada na kuendea nabii na kujua ya kuwa Mungu atatenda, na kweli Mungu anamtendea. Maana mara mingi wa Kristo tunapopitia hali kama hii, tunatoka kanisa moja kwenda ingine, na kile tunasikia kwa mikutano mahali watu wanauza njugu, kuchoma mahindi ama stage za mabasi, mna discuss mapastors. Wachana hao mapasta, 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 mapasta. Huyu mama hakuenda kongomano kama zile. Alimwamini Mungu maana alijua udhabiti unatoka kwake, na kaamini nabii maana anajua kufanikiwa kwatoka pale, na ndipo tunaona mtoto anafufuka.
Very powerful. Nataka pastor ashikilie pale.
Mm.
Jamani, pastor amefanya nikafikiria mbali sana.
Mm. Kongamano. Kongamano.
Ukijaribu hapa kesho uko pale.
Mm.
Unaambiwa hapo huyu anakuanga moto.
Moto sana.
Kuja na kitambaa nyeupe ama nyeusi ama ya red na jogoo.
Yeah. Yes.
Jamaa anatumia Biblia. Niliona mwingine anatumia Biblia kutoa vihoho.
Yes.
Mbona unajua vihoho?
Anaguza moja inatoka.
Yes.
Pastor, unajua vihoho kweli?
Hapana, hiyo imenipita.
Kule Western unaweza tolewa machupa kwa kichwa, kwa tumbo, kwa mgongo.
Lizard. Lizard inaweza toka hapa.
Na itembee.
Macho.
Oh. Kuna ndugu mmoja aliombewa na nabii. Alikuwa ameenda kwa nabii uongo. Sasa watu walimguza hapa kwa mbavu. Wakatoa mawe.
Wakatoa So bihoho, bihoho, bihoho. Unaambiwa kuja na hii. Kuja na hii. Na jamaa anatumia Biblia. Tunataka tuweze kuingia kwa ufasaha ndani, but naona hapa imetimia saa 3.
Yes. Yes.
Inaashiria kwamba pia ikitimia saa 3 ni raundi ya mwisho, raundi ya 4. Na katika raundi ya 4, mtazamaji na msikilizaji, si ufanya kitu tofauti kidogo. Maanake huwa tunaungana na baba yetu katika madhabahu.
Yes. Mm-hmm.
Huyu ni Musa wa kizazi hiki, Paulo wa msimu huu.
Yes.
Paulo ana sifa zake.
Mm.
Wakati vitambaa vilikuwa vinamguza tu, vikiguza wagonjwa wanapona.
Mm-hmm. Yes.
Huyu ndio Paulo tuliye naye sasa hivi katika kizazi hiki. Ni baba wetu Papa Apostle Peter Manyuru, kiboko cha wachawi, kiboko cha waganga, the Ororo Master.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Na anataka kusimama pale katika madhabahu, manake tayari namuona yuko tayari, anataka kusimama katika madhabahu. Na kabla asimame katika madhabahu, manake asubuhi ya leo anaenda kusema neno tu.
Mm.
Mo anaenda kufanyaje?
Kusema neno moja.
Kuna mtu anaenda kupona magonjwa ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu, yanaenda kuondoka.
Mm-hmm.
Umekuwa ukihangaika kutafuta kazi, unaenda kupigiwa simu uitwe hiyo kazi.
Yes.
Umekuwa na masaibu chungu nzima, anaenda kusema neno moja tu.
Mm. Yes.
Lakini ndio hizi baraka zikupate, kuna kitu na wewe lazima ufanye.
Mm. Mm-hmm.
Manake akiongea tu anaweza ongea kwa kila mtu, ni kama speech, si ndio?
Yes.
Lakini ndio isikuwe speech, lazima na wewe ufanye kitu.
Mm-hmm.
Ni kitu gani mwe unafanya?
Yes. Na unachukua hatua ya kuweza kujiunganisha.
Unajiunganisha, you connect. Yani kujiconnect ni imani yako, na una connect na haya madhabahu.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Na baba wetu Paulo anaponena, sababu uko connected, tunasema the spiritual controls, malaika wanaingia kazi na wanatatua hiyo hali yako.
Mm. The physical. Mm-hmm.
Jiunganishe sasa hivi.
Ina maana kwamba pia vile ambavyo tunasema ujiunganisho bali si kizuizi. Kujiunganisha ni kupitia kwenye nambari hizi ambazo ni dedication paybill number na vile vile nambari ya M-Pesa ambayo mtumishi wa Mungu amechukua nafasi yake na kuziombea. Pitia pale kwenye M-Pesa, pale kwenye lipa na M-Pesa kwenye paybill number ambayo ni 651447. Account name JTM, tumia dedication paybill number 651447. Account name JTM, ama vile vile ingia pale kwenye M-Pesa tumia 0701 036690. Tumia 0701 036690.
Tutakuwa tunaingia katika chumba cha habari, tukirudi pia kufanya kusummarize tu, alafu tuweze kuingia pale katika madhabahu, manake baba wetu yuko tayari. Wanaenda kuchomeka, wanaenda kushangaa kwa dakika chache tu zijazo. Lakini mwanzo tuungane naye Anthony Nyongesa katika chumba cha habari, tuona ametuandalia yepi saa 3 kwa uduchu.
Muktasari wa ubao wa habari wa Aviation Radio.
Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Anthony Nyongesa. Serikali ya Uganda inatarajiwa kuieleza mahakama kuhusu waliko wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo asubuhi hii baada ya kufeli kufanya hivyo licha ya muda uliotolewa na mahakama kukamilika hapo jana. Kulingana na uamuzi wa hapo jana, mahakama imeitaka serikali hiyo kutoa maelezo kwa maandishi ikiweka wazi waliko wawili hao walioripotiwa kutekwa nyara nchini humo. Haya yanajiri huku wanaharakati na mawakili nchini wakiendeleza shinikizo kwa wawili hao kuachiwa huru.
The government is supposed to present a written report on the whereabouts of these two. So we do not know what is it that they have not written in the last 7 days that they were given by the court. So we just call upon Kenyans and every other African wherever they are to speak on this, because we do not expect much from the courts.
Now we haven't gotten any positive response from Uganda. What we are hearing from them is that they are denying that they don't have them in Uganda. Yet a high witness who was with them witnessed them being abducted by people who have military uniform.
Baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Bungoma wameitaka idara ya usalama kwenye kaunti hiyo kuwajibikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya mashinani kwenye kaunti hiyo ili kuhakikishia usalama wa kazi na hata viongozi. Wakiongozwa na Jack Kawa wa Bokoli na mwenzake wa Misikhu Mili Masungo, viongozi hao wameibua madai ya utepetevu wa maafisa wa usalama wanaosema umechangia kwa visa hivyo. Wametoa wito kwa baadhi ya maafisa wa usalama eneo hilo kupewa uhamisho.
Chenye nataka ni kuombe na viongozi wa security, nataka mkuje Misikhu, ama nawaomba mtenge siku. We want to have a security meeting on Misikhu market with both the county leaders and the national government leaders. Sisi tunataka kukaa kwa amani kwa sababu Misikhu soko ni soko moja kubwa sana ambayo Bungoma County Government inategemea kwa kutosha ushuru.
Commissioner, watu wangu wanaumia. Juzi kuna mtu alikufia hapa kwa maji. Kuanzia saa 3 walipepa mwili karibu saa 3 usiku. Oh, hajua tuna gari, oh mafuta. Na transfer, don't tell me transfer kutoka Bokoli unampeleka Matisi. Ama unamtoa Matisi unaleta hapa Bokoli. Transfer, let it be transfer.
Kwingineko ni kwamba maskwota wapatao 21,175 walio chini ya muungano wa Kiboroa Squatters Alliance katika kaunti ya Trans Nzoia watafahamu hatima yao ya makazi tarehe 10 mwezi Disemba, ambapo mahakama itatoa uamuzi kuhusu kesi walioiwasilisha. Mahakama ya mazingira na ardhi mjini Kitale ilikamilisha kusikiliza kesi ya maskwota hao hapo jana, ambao wanataka mahakama kuwakabidhi sehemu ya ardhi ya shirika la ustawi wa kilimo ADC ili wapate makazi ya kudumu. Jaji wa mahakama hiyo Christopher Nzili amewataka wasubiri uamuzi huo.
Wananchi, sasa kesi imeisha. Sasa ni mawakili wa chambue waniambie tulenge wapi, msiende kupingana, msiende kuharibu mali, tutaamulia. Hiyo ni sawa? Msiende kupigana. Nimeagiza wakili wenu waende huko Kenya National Archives. Hii document mnasema ni ya 1937, ende ifanye certification. Kwa hivyo msidanganywe ati mtasaidiwa huko nje. Matapeli ni wengi, wanachukua pesa kwa watu wakiwaambia ati watasaidiwa kotini. Kesi ikikuja hapa, kile nazingatia ni ushahidi ulioleta, unatosha ama utoshi.
They are seeking for orders the land that was illegally allocated to ADC and the titles that were issued to ADC as the rightful owners of the properties be nullified.
Naam, nitakomea hapo kwa sasa, ila kwa mengi zaidi tujumuike kwenye ubao kamili saa 4 kamili. Mimi ni Anthony Nyongesa.
Huo umekuwa muktasari wa habari wa Aviation Radio.
Mhariri wa zamu yule Anthony Nyongesa katika chumba cha habari anahakikisha tunapashwa pashwa vilivyo. Dakika ni 10 baada ya saa 3 asubuhi ya leo. Yopo naungana nasi sasa hivi ni katika Aviation Safina. Mimi naitwa The Earthquake himself, Selector One Jose Yombo.
Nafahamika kama Rina Mwai.
Nami ndugu Patrick Ngugi.
Mtafsiri wetu wa lugha ya ishara hatujamsahau.
Anaitwa Ann Mwangi.
Kazi kuntu katika upande ule wa pili. Nataka tuweze kupata vitu crazy kwa haraka sana kabla tuweze kufanya kumalizia malizia, tuingie katika madhabahu mo. Vitu crazy siku ya leo.
Vitu crazy sana.
Katika vitu crazy leo hii tunaangazia Machakos MCAs question county government purchase of empty sacks at 2,300 shillings each.
Ni habari ambazo zimezungumziwa kila mahali jana. Na every time I read about this more, I feel bad.
Gunia. Hii ni gunia.
Tulifanya devolution na tumemsindikiza baba wa devolution ambaye ni Raila juzi.
Yes.
Tukiamka tunasoma vitu kama hizi zinafanyika kwa pesa ya wananchi, Unasikia sijui aje.
Zinakasirisha sana.
Yaani kule Machakos County gunia ilinunuliwa 2300.
Gunia moja.
Gunia hii tunanunua 50 bob.
Empty. Yenye haijawekwa kitu ndani.
Hii sack empty. Gunia hii najua wengi tunatumia magunia kuweka waru, ngwashe, mahindi.
Walikuwa na harvest.
Wamenunua tu gunia bure, ndio wanafaa waekelee vitu ndani.
Gunia moja pasta 2000.
Lakini empty one. Yes.
Ama Machakos round wanavuna mahindi.
No. Hii gunia tujui ni ya kazi gani hiyo.
So MCAs kwa county wameekelea hilo gunia jina, wanahitaji.
Jona jina lake.
Machakos MCAs wameita magic bags. Yaani hili gunia linaweza kusalimia, litabasamu.
Magic bags.
Linapumua. Hili gunia by the way linapumua.
We.
The magic bag.
This is crazy.
Ili gunia hauhitaji kustrain.
No, unaweza kuliambia toka hapa.
Linasimama lenyewe, linajifunu.
Enda.
Enda.
Aya, jaza jaza hizo vitu hapo na hizo vitu zijaze. Like, honestly,
The magic bag.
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 Because 2300. Mimi nimenunua juzi magunia, mimi ni mkulima.
A lot of money.
Mimi hununua magunia, juzi nimenunua yakiwekwa mahindi. It is 50 bob to 100.
Yes.
Between there. Na kuna hii ingine yenye unaweka yenyewe inakausha ni 250. So 2300.
Nani hawa? Hii ndio kwenye kweli ni maji. Ni magical. Inafanya mambo.
Tukisoma kuhusu habari kama hizi tunasikia vibaya because hii pesa ni ya wananchi, hii pesa ni ya ushuru, hii pesa inafaa kusaidia watu pale chini.
Yes. Sana.
We can do better.
Unajua hiyo kaunti, kitu ya kwanza national government inafaa kufanya ni kuangalia ile kaunti inachangia nini katika taifa la Kenya, inatoanga nini.
Hao viongozi.
Unajua kuna makaunti zingine zitakuwa dissolved.
Yes.
Zinaondoka tu, zinasaurika.
Wanaunganisha na nyingine ili resources ziwe
Wanaunganisha na nyingine
Tuone.
least.
Kwa sababu MCA kama ukupokea mshahara ni bure tu.
Nilitaka tu kusema we can do better.
Yes.
Lengo la devolution haikukuwa hii, we can do better.
Si kuharibu pesa.
Tulitaka pesa ifikie watu mashinani, at least watu wafurahie jamani.
Yes.
So tukisoma kuhusu mambo kama haya na wewe umefanya hii na unatembea comfortable, ndio kitengo cha bure kabisa.
Imagine.
Mzaa anasemaje? Hauna nini?
Una maana wewe.
Hauna maana. Haina maana.
Very unfortunate. Hivyo ni vitu crazy katika siku
Yes.
Vitu crazy sana.
leo. Tubadilishe tabia katika jamii.
Wamulike, wabadilike.
Kasema wiki hili tunaangazia poor eating habits to avoid, and leo tunaangazia distraction. Distraction can be in a way yenye unatumia simu ama unatazama televisheni pale and you're eating at the same time. Sasa wewe unafanya nini?
Najua wengi tuko hapa. Kwanza siku hizi na mambo ya social media.
Na simu.
Uko unakula lakini TikTok. Niliona mwingine ka video alikuwa anakula lakini yuko kwa simu, so mtu akatokea ukakatoa sahani. Jamaa akaenda kuchota.
Anaendelea kuchota meza.
Yaani hata huwezi jua sahani.
Hata you can't tell mtu amekuwa hapa. Ai.
So wengi siku hizi tutakuwa na hii inasema kwamba katika sayansi hairuhusiwi.
Yes.
So wanasema kwamba maybe utakula more than enough.
Ama ukule kidogo sana kulingana na kiwango.
So how many of us tukikula tunaweza weka simu chini ni itulie na ukule tu for like 10 minutes ama 15? How many? 20 minutes uguzi simu yako iko pale na umesema ni wakati wa mankuli, wakati wa kukula, simu iko pale.
Hey.
More how many? Are you among them?
Out of 10 ni 1.
Ama usikie uangalie kidogo TikTok.
Ni wale tu wako na katururu.
Uangalie kidogo alafu urudi. Sikia pasta. So pasta kwa watu.
Lakini ukiwa na smart
Ai.
Haiwezekani.
Unaona ina blink. Kisha nakwambia enda uangalie tu, lakini wacha nikule. Ai tena. Aya, niangalia ya mwisho.
So leo tunamulika watu ambao hutumia simu wakati wanakula.
Unajua simu imenyima watu social life.
Yes.
Unaenda kwa nyumba imetulia. Unafikiria hakuna mtu.
Kuna watu.
Ukichungulia baba yako, mama na watoto, kila mtu ako wapi?
mama yako, na watoto pia Kwa simu yake.
Watoto siku hizi wananunuliwa tablets.
Yes.
Wako YouTube wanaona cartoon. Alafu mzae naye na yake, na mama, kila mtu kwa kiti yake.
Yes.
So unafikiria kwa hii nyumba hakuna mtu.
Kuna watu.
Ukichungulia hivi
wako busy.
Kuna watu. Yes. Wanafanya mambo yao.
Wamulike, wabadilike.
Unaona tu mtu anafurahia, ana smile, anaruka hivi, anasikia vizuri.
Social life iliwachoma mwalimu.
Wamulike, wabadilike.
Jabari. Nataka turudi sebuleni dakika 16 baada ya saa 3. Nataka tuweze kufanya kupiga summary tu kwa dakika kama tupatie pasi dakika kama 9 hivi. Summarize. Alafu tuweze kuingia katika madhabahu, manake naona tayari baba wetu naye amesimama pale. Na natumai kwamba na wewe unazidi kujiunganisha na madhabahu, manake katika dakika chache tutakuwa tunaingia pale, lakini mwanzo kitambulisho tu katika studio.
Yes.
Wapi makofi mazuri kwa Bwana?
Ni kituo kimoja tu nchini kinachokupa nyimbo na siri za baraka za Mungu.
In my name they Cast away demons.
Kwa jina langu
In my name they'll be millionaires.
Kwa jina langu watakuwa milionea.
They'll be billionaires.
Watakuwa bilionea.
In my name they shall be great.
Kwa jina langu watakuwa wakuu.
Aviation FM, kituo cha Ufunuo.
Hakika ni mpango wa Baba. Sema sisikii. Hakika ni
Tunarejea tena pale, nataka tuweze kuingia straight away pale sebuleni kuweza kupiga piga summary pale, iwapo umeungana nasi sasa hivi kupitia katika runinga ya Aviation TV ama katika kituo cha Ufunuo ama pale katika mitandao. Leo tunajadili
Breaking evil sickness altars.
Pastor, tuko pale.
Tunaposema madhabahu ya magonjwa, vile tumesoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili pale mlango wa 4 mstari wa 8, tunaona ya kuwa yule mwanamke after mtoto wake ameaga, ikabidi nabii apate kurejesha, na tunaona sasa yule roho wa kutoka ile madhabahu tena anajibadilisha, anakuja akiwa katika njia ya ukame. Na pale ndipo nabii akamwambia, mtaondoka maana ukame utakuja, lakini mtarudi kwa wakati ulio bora. Na ndipo unaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 8 kwa wakati wako kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, unamuona wakati kabla ule mwanamke anaporejea, anakuta ile shamba yake watu wengine wamechukua, wameanza kulima, wamechukua mali yake. Na tunaona sasa wakati kuna madhabahu inaokupigania, inakupatianga urejesho. Tunaona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Gehazi ako na mfalme pale, anamwelezea matendo ya Elisha, jinsi alifufua yule mtoto na jinsi alitenda makuu. Wakati anapoelezea, yule mama ndiye anakuja kuripoti, wako kwa shamba yangu. Hata mfalme wakati anafika, Gehazi anamwambia hata ndio yule mwanamke na huyu ndio mtoto aliyefufuliwa. Sasa tunaona madhabahu, ukiwa na madhabahu, wakati umevunja madhabahu na umeinua madhabahu, ile madhabahu ambayo umeinua huwa inakupigania, maana yule roho ambayo wa kutoka kwa ile madhabahu machafu anakuja anafanya hata uporwe. Maana kitu ya kwanza tuliona aliharibu ndoa kuleta utasa, alikuwa ameiba matumaini ya yule mama kuitwa mama, na anarudi anaua maisha yake kwa kuchukua mali yake. Na sasa tunaona urejesho, maana ni uzima tele, jinsi kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10 nasema. Sasa tunaona Gehazi anazungumza kwa uzima tele, na yule mama anapokea urejesho, na yule mfalme na anamwambia nenda uchukue mali yako na pamoja na faida wakupatie. Hivyo ndivyo wakati madhabahu ya Mungu ambao umejenga kupigania, maana yale madhabahu ya uharibifu huachilia kila wakati, attacks zinakuwa ni mingi. Na ndipo Mungu akamwambia mtumishi wake Daudi katika kitabu cha Samueli wa pili pale 24 mstari 24, akamwambia enenda katika kwa Arauna unijengee madhabahu. Alipofika pale kwa Arauna, Arauna anamwambia chukua nafaka yangu, chukua kila kitu, mjengee Bwana Mungu wako madhabahu. Lakini Daudi anasema hapana, siwezi mtolea Bwana Mungu wangu dhabihu isiyo ni gharimu. Hapo ndipo akanunua ile nafaka pamoja na wale fahali na akajengea Mungu madhabahu. Na pale alipojenga madhabahu na kutoa zaka zake, hapo ndipo tauni iliondoka, yaani ugonjwa ambao ulikuwa unaua watu katika Israeli ukaweza kuondoka. Hata wewe katika maisha yako ni wakati ujue hizi ni sheria na hizi ni hukumu, lazima uzifuate. Maana kama huwezi fuata hizi sheria, basi mtaishi kusumbuka kwa magonjwa. Leo uko na kisukari, kesho uko na kichumvi, sijui ni kitunguu. Na hivi ndivyo katika Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7 inavyosema. Hebu sikia.
Deuteronomy chapter 12 verse 1. These are the decrees and the laws you must be careful to follow in the land that the Lord, the God of your ancestors, has given you to possess as long as you live in the land. Destroy completely all the places on the high mountains, on the hills, and under every spreading tree where the nations you are disposing worship their gods. Break down their altars, smash their sacred stones, and burn their Asherah poles into the fire. Cut down the idols of Their gods and wipe out their names from those places. You must not worship the Lord your God in their way, but you are to seek the place the Lord your God will choose from among all your tribes to put his name there for his dwelling. To that place you must go. There bring your burnt offerings and sacrifices, your tithes and special gifts, what you have vowed to give, and your freewill offerings, and the firstborn of your herds and flocks. There in the presence of the Lord your God, you and your family shall eat and shall rejoice in everything you have put your hand to, because the Lord your God has blessed you.
Amen. Maana Mungu anasema tuvunje hayo madhabahu, tuvutilie mbali pia mahali wameandika majina, na tutafute mahali Bwana Mungu wetu ameandika jina lake katika kabila zetu. Mahali ameandika jina lake ni huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo, Jesus Teaching Ministry. Hapo ndipo inafaa wewe kwenda, maana wewe na wanyumbani mwako mnapotii na kuliheshimu agano la Mwenyezi Mungu, sheria zake, hakika katika uwepo wa Mwenyezi Mungu mtafurahia chochote mguzapo kwa mikono, maana Bwana Mungu wenu amewabariki. Ni wakati ujue ya kuwa magonjwa iko katika biashara na kazi, katika ndoa magonjwa iko katika familia. Ni wakati ujue ya kukabiliana na huu roho wa magonjwa, maana anatoka kwa madhabahu, na ili uweze kumuondoa katika ukamilifu, umng'oe kwa mizizi yake, maana shoka liko tayari kwenye kila mti usiozaa matunda mazuri. Ni wakati shoka likuwe chini ya mizizi ya huo mti. Ni wakati utii ujue ya kuwa madhabahu hujengwa kwa sadaka na madhabahu huvunjwa kwa sadaka. Katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari 25 hadi 26 tunaona hapa Mungu anamwambia mtumishi wake, vunja madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Chukua fahali wa kwanza, vunja hayo madhabahu. Chukua fahali wa pili wa miaka 7, umtoe kama sadaka ya kuteketeza. Kwa hivyo tunaona Mwenyezi Mungu anatufundisha taratibu ya kuvunja na kuinua madhabahu. Jua ya kuwa madhabahu hujengwa kwa sadaka na madhabahu huvunjwa kwa sadaka. Hiyo madhabahu ya uharibifu ya magonjwa ilijengwa kwa sadaka, na wewe ili uiang'oe, uyavunje, ili shoka la Mungu likuwe chini ya hiyo mizizi hiyo. Ni wakati uchukua fahali, vunja hiyo madhabahu, chukua fahali wa pili ambao amekomaa wa miaka 7, uinue madhabahu ya uponyaji katika maisha yako, katika wewe na jamii na familia yako, mtaishi kwa afya tele na maisha marefu kama ya Abrahamu. Asubuhi ya leo natumai umepata kuelimika, umepata kujua ukweli na ukweli umekuweka huru. Ni wakati ujue umeshiriki katika neno. Shirikisha anayekufundisha. Si umejua umuhimu ya kuvunja na kuinua madhabahu katika maisha yako? Shirikisha anayekufundisha. Unakunywa kikombe cha chai naye apate kunywa. Mwenyezi Mungu hadhinakiwi. Kile mwanadamu apanda hicho ndicho atavuna. Unanda, hicho ndicho utavuna. Ukipanda kwa mwili ni uharibifu, ukipanda kwa roho uzima wa milele. Ni wewe ambao una support Ringa Aviation TV, Aviation FM, wewe unasimama na mitandao, kubarikiwa ni wewe mara 100 zaidi. Na wewe unasema tunajenga hadi ishe. Tuko katika msimu wa ujenzi wa hekalu, na pia akasema tu wakati ukifika na hela zikifika za ujenzi kamili, hakika tutaweza kuanza moja kwa moja. Na wakati uko tayari, na ni wewe na mimi, ile mingi uko nayo na ile mingi niko nayo, tuseme tunajenga hadi ishe, maana hatuwezi zimia kutenda wema. Kumbuka huu ni msingi wa kiunabii, msingi wa kiutume. Yesu Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni. Wakati jengo linapomana, jengo upya, na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, kama vile Waefeso wa mlango wa 2 mstari wa 20 hadi 22 inatuambia. Asubuhi ya leo, na wewe ambao uko na maono, ni wakati wako mwafaka kufungua maono yako. Maono fungua kwa sadaka na maono funguliwa kwa sadaka. Fungua maono yako asubuhi njema. Na wewe ambao uko na tithe, ni kiashiria cha kazi ya mikono yako. Wakati unashika pesa ikusaidii, wakati uone matokeo mazuri kibiashara, kikazi, ni kwa sababu hautithe. Maana na Mungu anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, kuwemo na chakula, mkanijaribu kwa hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka hadi ikose mahali.
Kati tumuruhusu Mwenyezi Mungu kutoa fungu kamili katika biashara, katika kazi, maana tithe inasimamia kazi ya mikono, maana yeye atakemea walao ambao wanaharibu mazao ya ardhi yenu na pia mizabibu katika mikono yenu, yaani pesa Mungu ataruhusu itumike, maana atakemea wanaolete kuhangaika wakati unapopata pesa kwa mikono. Hivyo ndivyo katika mstari wa 11 inavyosema. Na wewe ambao unasema najiunganisha na madhabahu, kuwa kama Sulemani, jiunganishe na madhabahu, maana uko na haja, unahitaji Mungu akutendee muujiza wa ghafla. Ni wakati unapojiunganisha na madhabahu ili utukufu wa madhabahu uweze kushuka katika maisha yako na kutenda makuu na ya ajabu. Maana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ni wa kwanza mstari wa 6 na wa 8, Sulemani alipopanda katika madhabahu ya shaba alitoa sadaka maelfu, na ule usiku Mwenyezi Mungu akamjia akamuuliza, unataka nini? Nataka hekima na maarifa. Mungu akamwambia na kuongezea utajiri. Hakika hata wewe Mungu atakuongezea mengi na makuu ambao usioyajua katika haya madhabahu. Na unasema ya kuwa niko na magonjwa, una roho ametusumbua, naota nikila, nafanya, niko na madeni, nitajitengaje na hizi shida zote? Ni wakati unapotoa sadaka mbadala, ni sadaka kuchinja, sadaka kutawaza ili utakasike, ni sadaka unafanya agano na Bwana Mungu wako, ni sadaka unakabidhi chochote kwa Mwenyezi Mungu ili kitumike kwa njia ya kiungu. Katika Mambo ya Walawi 27 mstari 28, pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote mtu alichonacho ambacho amekitia wakfu kwa Bwana katika mali yake, iwe ni mtu ama mnyama ama shamba la milki yake, chochote kimetiwa wakfu kwa Bwana ni kitakatifu sana. Chochote umeamua kutia wakfu asubuhi ya leo, iwe ni mtoto anafanya mitihani, iwe ni familia, iwe ni kazi, biashara, chochote umeamua kutia wakfu kina